Wataalamu wa taaluma wanasema kuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya ufaulu mzuri wa mwanafunzi na ushiriki wake kwenye michezo. Kwa hiyo msiichukulie hii kama shughuli ya michezo, ichukulieni kama ni mkakati mbadala wa mkoa wa Ruvuma wa kuinua taaluma ya watoto wetu. Mkoa huu haufanyi vizuri kitaaluma. Walimu wapo, vitabu vipo, vyumba vya madarasa vipo, hali ya hewa ni nzuri na chakula kipo, lakini kwa kawaida mkoa huu haufanyi vizuri. Wataalamu wetu na viongozi wetu wamefikiria tuongeze nguvu zaidi katika taaluma, lakini kwa kweli tuongeze zaidi kwenye michezo, kwa sababu kuna uhusiano. Kwa hiyo tumefika hapa kwa ajenda ya kuinua taaluma ya mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Ruvuma ndiye aliyekuwa mgeni wa heshima katika shughuli hii. Amenielekeza nifike hapa kwa niaba yake. Ninyi mnamfahamu, ni mtu wa kipekee sana kimahusiano, lakini mtu wa kipekee sana kiutendaji, lakini na ukaribu wake kwa watu. Sasa kwenye michango hii kila mmoja huwa na sababu zake za kutoa michango, lakini mimi nitaka niwaombe, kwa sababu yeye hayupo na kwa kweli hawezi kujisemea. Yeye ndiye kiongozi mkuu wa serikali wa mkoa huu, lakini kwa haiba yake mimi niwaombe tusimwangushe. Kuna watu wengine kwenye jamii ni waungwana mno, kuwaangusha inakuwa si sawa. Hizi fedha hazitafutwi kwa ajili ya ofisi ya mkuu wa mkoa wala hazitafutwi kwa ajili ya katibu tawala wa mkoa, zinatafutwa kwa ajili ya watoto wa mkoa wa Ruvuma. Basi tusimwangushe Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ni mtu mnyenyekevu, ni mtu msikivu, ni mtu muungwana. Watu waungwana si vema kuangusha. Mimi niwaombe katika hilo, tusimwangushe Abbas kwa sababu ya uungwana wake. Katika ufunguzi mimi nitaanza kuwaeleza alichoniambia yeye anachochangia hapa, lakini hii si itifaki, msije mkasema hatutaki kutoa zaidi ya mgeni rasmi. Hiyo itifaki haipo. Utakavyowiwa, kwani utakavyowiwa wewe toa. Lakini ameniambia niwaeleze kwamba yeye tayari ameshatenga, ofisi yake imetenga milioni 5 kwa ajili ya shughuli ya watoto, na mimi nimemuunga mkono, na wengine ambao hawapo watamuunga mkono. Mimi mkuu wa wilaya mwenyeji nitatoa mchele wa shilingi milioni 3. Umeona, huo ni tani moja. Tani moja ya mchele wa daraja la kwanza unaouzwa kilo moja shilingi 3,000. Nimeuliza hapa kabla sijafika hapa. Kwa kilo 1,000 ambazo nina uhakika zitawatosha watoto kuanzia kesho mpaka wanapomaliza siku 20, siku 20 primary na sekondari watahitaji angalau kilo 1,000 za mchele. Ofisi ya mkuu wa wilaya itatoa ama mchele wenyewe au milioni 3, lakini nina 500,000 hapa nimekuja nayo, sije na mambo ya
Naitwa Valence Urio, ni mkurugenzi wa Hovans Construction na VAG Contractors. Tunajishughulisha na shughuli za ujenzi, uuzaji mafuta na kokoto. Tupo hapa usiku wa leo kama mdau na tunaunga juhudi za serikali Kwenye michezo. Sisi kama Ovans na VAG kwa umoja wake tumechangia pesa Tanzania shilingi milioni 4.
Peter Kimaro, mkurugenzi wa Kimango Engineering and Ruaage Contractors Limited ya Ruvuma. Nimekuja kwenye tukio la kuhamasisha elimu mkoa wa Ruvuma. Tumekuja kuchangia kwa wana michezo, wanafunzi wa sekondari na primary ambao watakuwa na michezo mkoa huu wa Ruvuma. Tumekuja kuwapa motivation ili waweze kufanya vizuri pia kwenye elimu. Ni mchango wangu, nimeshautoa keshi huko ndani. Naomba wadau wengine wa mkoa wa Ruvuma wote, wafanyabiashara, watumishi wa serikali na wengine wote tuchangie.
Naitwa James Mgego, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Songea mjini. Siku ya leo tarehe 22 huu mwezi wa 5 tuko hapa ukumbi wa Changamali kwa ajili ya kuchangia changizo la kuchangia michezo ya vijana wetu ambao wataweka kambi hapa, na tumekusanyika viongozi mbalimbali na watu wengi kwa ajili ya kusapoti. Kama tunavyojua, michezo inaleta afya, michezo ni ajira, lakini michezo inakuza taaluma. Kwa hiyo tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuchangia tukio hilo kubwa ambalo litafanyika la kimkoa, na kweli kamati ya maandalizi, lakini pia mgeni rasmi ametuongoza vizuri katika changizo hili, na sisi tumekuja kuunga mkono. Na katika hilo pia niendelee kutoa rai kwa wadau mbalimbali, viongozi, taasisi, mashirika mbalimbali kuweza kuguswa kuwasaidia watoto wetu ili tuweze kufika hatua ambayo watafanya vizuri, tufanye vizuri kwenye mkoa wetu, na tukifanya vizuri kwenye mkoa na imani ndio tukafanya vizuri kitaifa.
Asante, naitwa Eleonora Bolliger, nafanya kazi kwa shirika la Kobe kutoka Italia na nawashukuru sana wakuu wa mkoa kwa invitation ya event hii ya kucelebrate muhimu ya elimu na michezo pamoja kwa watoto wa Tanzania. Kwa hiyo msaidie.
Naitwa Tajieli Lucas Ngwata. Jina langu la biashara ni Tafa Batiki and Culture Production. Napatikana hapa Songea, fremu mpya za TRA, opposite na Hope Clinic. Mimi nipo hapa jioni ya leo kuwasapoti walimu na vijana ili waweze kuendesha shughuli yao kwa ukamilifu zaidi. Ninawasihi wadau wengine wote tujitokeze kuwachangia vijana wetu. Hawa ni watoto wetu, tukuze vipaji katika mkoa wetu wa Ruvuma.